Tumeona namna hali ilivyokuwa kule mitaa ya Jangwani. Nasemaje bana, namna fomu ilivyorejeshwa na namna ambavyo mambo yalivyochukua nafasi. Anwar Binde, Engineer Hersi, fomu yake ikirejeshwa na Mzee Msumi, lakini pia makamu mwenyekiti, manake mpaka uchaguzi utakapo kamilika ndio sasa tunaweza tukasema rasmi ameondoka katika uongozi, licha ya kwamba leo ameaga.
Yes, kwa ukiangalia kwa ujumla, sasa hivi ndo joto linaanza, yaani joto lile linaanza la uchaguzi.
Ndio joto,
Baada watu kurudisha fomu na kujua ni nani na nani ambao wanawania hizi nafasi au wameweka nia za kwenda kutaka kuiongoza klabu ya Yanga kutoka hapa ilipo na kuelekea juu zaidi.
ndio
Wagombea wapo wengi, lakini kila mtu ana namna yake na ana mvuto wake kwa mashabiki. Engineer Hersi ametake headlines kwa sababu, si kwa sababu ni Engineer Hersi. Sawa, kabla hata ya GSM kuingia Yanga, Engineer Hersi alikuwepo, lakini kulikuwa inaonekana kuna watu wengi walikuwa hawamfahamu, lakini sasa hivi anaingia na anapata shangwe kubwa kwa sababu ya kile ambacho yeye na GSM amekifanya ndani ya Yanga. Kwa hiyo wana Yanga wanaona ni fursa nzuri kwa Engineer Hersi kuchukua fomu ili kuendeleza kile ambacho wamekianzisha. Kikubwa ambacho mashabiki na wapenzi na wanachama wa Yanga wanachokitaka ni furaha. Hiyo yani hiyo haipingiki. Kazi ya mashabiki ni moja, kuzomea na kushangilia. Lakini hapa ili swala kila mtu mwana Yanga ukimfuata anatabasamu kwa sababu kitu ambacho amekifanya, mambo ambayo ameyafanya walihamisi muda mrefu. Unakumbuka Yanga ambavyo walistruggle misimu hii minne mfululizo. Lakini mwanga umeanza kuja. Nani ambaye yuko nyuma ya hayo yote ni Engineer Hersi pamoja na makamu wake ambaye kama watafanikiwa, ambayo pia wamemtangaza kwamba yeye Engineer Hersi amechukua fomu, lakini makamu wake yupo. Lakini makamu wake pia amekuwa akifanya kazi kubwa sana nyuma na amekuwa wala hataki kuonekana kutoka mbele za media wala kutaka kuonesha kile ambacho kinakifanya.
ndio.
Lakini kama unafanya kitu kizuri, watu wataona na watu wata appreciate na watu watataka ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa makamu yeye ame declare interest kabisa kwamba mimi ni makamu naondoka, lakini wana Yanga tunataka tuwaache na mtu huyu, mimi na declare interest, huyu mtu ni sahihi kwenda na wana Yanga. Kwa hiyo inawezekana ukahisi kama ni some sort of campaign, sawa, lakini kuexpress kile ambacho unacho moyoni.
Mimi naona kampeni, kwangu mimi ni kampeni.
Labda nikuulize swali hapo hapo,
Si wakati sahihi kwa mimi kwangu, kwa namna ambavyo Mwakalebela amezungumza. Sawa, ni kweli, ni kweli Mwakalebela leo haikuwa wakati sahihi kabisa.
lini utakuwa wakati sahihi kwa Mwakalebela?
Yaani yeye bado mimi naamini ni kiongozi wa Yanga licha ya kwamba amewaaga wana Yanga kwa kauli ambazo amezizungumza, yani moja kwa moja mwenye akili, mwenye sikio la kusikiliza, yani anamthibitisha, japo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Mchunga Hela ndio mwenye mamlaka ya kuthibitisha baada ya kura kupigwa na wanachama wa klabu ya Yanga. Lakini namna alivyozungumza kwamba anaonekana akiwa uwanjani amefanya hivi, kwa hiyo twende naye pamoja ABCD, yani unampamba, yani unampamba, yani amejaribu kumpamba, amejaribu kumpamba. Mi nadhani tu kwamba mimi naondoka, lakini kumbuka kwamba tulikuwa na wenzetu ambao wametupa ushirikiano katika namna moja ama nyingine.
Okay, sawa, amempamba, lakini kuna kanuni yote ambayo inamzuia Mwakalebela kuongea hivyo?
Ndio
Kwa sababu sidhani kama yupo kwenye convoy ya kampeni ya Engineer Hersi pamoja na Arafat.
issue si kampeni, issue ndio maana nimekwambia ukiyasikiliza maneno ni kama kampeni, na issue si kanuni, issue ni maneno aliyoyazungumza
So umesema ni kama amemfanyia kampeni. Sawa, kikanuni kampeni hazijaanza mpaka sasa.
kabisa kabisa.
Na wale ambao wanahusika na uchaguzi ndo kanuni zinawahusu direct. Kanuni haziwezi kumfunga Mwakalebela mpaka sasa kuongea alichokiongea.
Mwakalebela ni nani?
Ni makamu wa rais,
Makamu mwenyekiti, kwa makamu mwenyekiti.
makamu mwenyekiti wa Yanga.
Mwakalebela katika soka la Tanzania ni nani? Mwakalebela akiongea kitu
Ni mdau ambaye ameshapita katika nyadhifa mbalimbali, TFF kapita, Yanga amepita, na ni kiongozi ambaye watu wanamjua kwa muda mrefu.
ndio ndio
Kwa hiyo ndio maana nimesema yeye personally amedeclare interest kwamba huyu ambaye amechukua fomu mimi naenda naye.
Regardless ni kiongozi au kiongozi. Na baada ya mwezi mmoja miwili yeye atakuwa hana chochote Yanga, atakuwa ni mwanachama kama wanachama wengine. Ndio maana anasema hakuna kanuni wala sheria ambayo inamfunga Mwakalebela kuongea hicho.
Angeongea mzee Msumi wala nisingeweka taswira.
Kwa nini?
Angeongea mzee Msumi kwa sababu si kiongozi wa Yanga.
Kwa nini usingeweka taswira?
Yaani japo inawezekana ni mzee kwenye wazee huko kwenye baraza ABCD, lakini Mwakalebela ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Mwingine atakayejitokeza atakuja mbele atazungumza hivyo.
Tayari amesha declare interest, atazungumza vipi? Okay.
Haukuwa wakati sahihi kwa Mwakalebela kwangu mimi.
Haukuwa wakati sahihi.
Mimi kwangu yeye.
Okay, ndio maana nimekuuliza swali, ungekuwa lini itakuwa wakati sahihi kwa Mwakalebela? Kwa sababu tayari muda wowote uchaguzi ukishaisha wao sio viongozi. Itakuwa lini?
Ndio
Itakuwa lini wakati sahihi kwa Mwakalebela kuongea?
Mwakalebela kuongea baada ya wakati wa kampeni.
Wakati wa kampeni.
Yes.
Kwa hiyo atakuwa anampigia kampeni sasa.
Wakati wa kampeni angejitokeza mbele kwamba mimi nimetoka kwenye uongozi lakini namuunga mkono. Lakini hivi sasa bado ni mapema. Direct muda wa kampeni bado. Alichozungumza Mwakalebela, mwenye akili kabisa anajua kabisa kwamba huyu yuko pamoja na Engineer Hersi.
Na ndio maana mimi nimesema hapa ame declare interest kwamba yeye anaenda na engineer.
Si wakati sahihi. Muda wa kampeni angejitokeza kwamba mimi nimetoka kwenye uongozi sasa namuunga Engineer Hersi.
Kwa okay. Let's say mwanachama labda kiongozi wa tawi sasa hivi akisema mimi namuunga mkono engineer, kuna kosa
Ndio viongozi wa
wa matawi
matawi,
au kiongozi mkuu wa matawi yote
kiongozi mkuu wa matawi yote,
ya Yanga? Maana wao pia ni sehemu, ni wanaingia katika nani za Yanga, unajua. Akisema namuunga mkono engineer Hersi, kuna kosa?
muda wa kampeni bado.
Muda wa kampeni bado.
Muda wa kampeni bado.
Kwa hiyo issue tu ni muda wa kampeni.
Yaani muda wa kampeni bado. Kwa sababu mimi ukiniambia kwa haraka haraka sitaki kutamka hii kauli. Yaani kwamba hivi sasa muda wa kampeni bado, alafu watu wanajitokeza kuanza kuzungumza ABCD ABCD. Kama unamtakia, kama mtu ametoka, kwa mfano nimepitia kwenye page ya Dismas 10, amemtakia kila laheri.
Ndio.
Lakini 10 ni nani? Sasa amebaki kama mwanachama shabiki tu wa kawaida.
Ni mwanachama tu wa kawaida tu. Sawa.
Lakini kiongozi wa matawi akijitokeza akizungumza hivyo afu wakati wa kampeni bado, naweza kutamka kauli kwamba amenunuliwa.
Kanunuliwa kwa nini?
Ndio naelezea mimi sasa kwamba amenunuliwa. Kwa nini upige kampeni ikiwa muda wa kampeni bado?
Mkai bwana. Sawa.
Wasafi.